Hata siku moja nazi hawezi kushindana na jiwe. Ulinifanya kibaraka wako na ukanitumia vile unavyoweza. Unafikiri nilikuwa napenda? Nilifanya hivyo ili kupata pesa, na sasa basi nimekuja kusambaratisha himaya yako, na endapo nitawaacha mtanisumbua sana. Pole sana Mama Afrika, kwani hadithi yako ndio naizika rasmi leo.
Tizama nyuma yako.
Mkuu, nimekuja kukupa taarifa.
Taarifa gani?
Naam. Katika kituo hichi kuna mambo machafu yanafanyika.
Mambo gani tena?
Sawa sawa kwa kuniuliza. Kuna mama tulimkamata hapa.
Ndio.
Mama Mwafrika. Ameachiwa huru.
Ameachiwa huru?
Naam.
Nani aliyomwachia huru?
Afande Baton na Afande Paul ndio wamemwachia huru. Mimi nahisi hapa kuna mchezo mchafu unafanyika. Kwa hiyo inatakiwa ufanyie uchunguzi.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Taifanya kazi jambo hili, wala sina shaka yote ile.
Sawa.
Mama cha usiku, unazungumza yote mimi nimekusikia na nimekula vizuri tu. Lakini kabla ya yote, kwanza hali yako vipi?
Hali yangu nzuri, lakini sio nzuri kabisa.
Kwa nini?
Mjumbe, unamfahamu Buzuru vizuri?
Naam. Ndio namfahamu.
Na unafahamu uhusiano wa Buzuru na Chausiku?
Mama cha usiku, maswali gani unayouliza? Hivi unadhani hapa kijijini hapa nani asiyefahamu mahusiano ya Buzuru na mwanao? Kila mtu anajua.
Lakini unafahamu kuwa Buzuru na Chausiku waliondoka wote kwenda mjini kutafuta maisha?
Ndio nafahamu.
Na kingine, Buzuru amekuja hapa kijijini, lakini tangu amekuja hapa hajawahi kunitembelea hata siku moja. Halafu anaponiona ananikimbia.
Ulishawahi kwenda kwao?
Sio mara moja.
Ulishakutana naye na kuongea naye?
Hapana, ila nilionana na babu yake.
Ndio.
Nikamuuliza kuhusu Buzuru, akaniambia umemuuliza? Akaniambia mimi sijamuuliza.
Hapo kuna tatizo. Hapo kwa vyovyote kuna tatizo. Nadhani unanielewa. Lakini acha tulifanya utafiti, tutapata jawabu lililokamilika.
Afande Rupoti.
Naam mkuu.
Nimepokea taarifa hivi punde tu kwamba ule mama muhusika wa madawa haramu ya kulevya ameachiwa huru. Kweli sio kweli?
Ni kweli mkuu.
Mhusika wa huru ni wewe.
Ndio mkuu.
Unaweza kuniambia kwa nini aachiwe huru?
Ni kweli nimemwachia huru, lakini mimi ni mtu wa mwisho kwenye kuandika maelezo. Hayo yote nimeyakuta ni amri niliyopewa na wakubwa wangu.
Unaweza kuniambia kina nani hao?
Ni Afande Paul na Afande Baton.
Afande Paul na Afande Baton. Sawa. Mimi nimekuelewa. Unaweza kwenda.
Baba mjambo. Mzee Ndevu, shikamoo.
Marhaba. Habari za utokako?
Mbaya na wala siongopi.
Ni mbaya kivipi mama Chausiku? Kwani kuna matatizo?
Tatizo lipo tena kubwa sana.
Hebu kaa chini kwanza uniambie nipate kuelewa. Naona una wasiwasi.
Sihitaji kukaa chini. Nachohitaji, nataka kujua kama Buzuru amerudi kijijini hapa, mwanangu Chausiku yuko wapi?
Kwa kweli sijazungumza na Buzuru kuhusu hilo.
Aha. Kwa hiyo mwanangu haistahili kuwa kwenye familia hii, si ndio? Au huyu Buzuru sio mchumba wa Chausiku?
Hapana mama Chausiku, mimi sijasema hivyo.
Mzee Ndevu, sihitaji chochote zaidi ya mwanangu. Na natoa siku hizi mbili tu. Buzuru aniletee mwanangu. Na ninaponyanyua mguu huu hapa, sihitaji mahusiano kati ya Chausiku na Buzuru. Stop, nataka mwanangu.
Na ndio maana nimewaita kwa sababu nawatambua na nawaelewa. Shanaelewa eh? Na nyinyi mnajua jinsi ya biashara zangu zilivyo. Sasa mimi nataka kupanua wigo wa biashara zangu ili zipande kutoka hapa nilipo ili nisogee. Eh? Sasa nimewaita, naomba mnisaidie tutafute mtu ambaye anaweza akanipush kutoka hapa nilipo ili niweze kusogea juu kidogo kwenye hizi biashara zangu.
Okay. Mr. Fredwa,
Yeah.
wazo lako ni zuri sana. Na sisi kwa sababu tuna watu wengi sana hapa mjini, tunaamini kama tutakuunganisha na mmoja kati yao, basi ni lazima watakuinua na kukupandisha juu zaidi, na utakuwa ni mkubwa kuliko hapo ulipo.
Na hicho ndicho nachokitaka. Nataka nipande kutoka hapa. Na hata kama nitapanda mimi, basi na nyinyi mtapanda. Haiwezekani mimi nipande, nyinyi mwe hapo hapo. Naomba fanyeni hivyo basi.
Labda tukwambie kitu kimoja. Sisi mara nyingi ni watu wa vitendo, maana yake watekelezaji. Sawa. Swala la bla bla kwetu sisi halina nafasi, kama upo tayari.
Mimi nipo tayari na ndio maana niko hapa. Umeelewa? Tuweza kwenda.
Okay, kabla hatujaondoka ni lazima tuingie makubaliano, kwa sababu huu ni mpango wa pesa, na katika pesa siku zote huwa kuna mipango ya kuzungukana. Asisije katokea siku sisi tumeingiza kwenye mpango wa maana alafu ukaja ukatuzunguka, jua kwamba tutalaumiana.
Hapa hakuna mwanasheria wala hakuna lawyer hapa. Hapa tuko mimi na nyinyi. Umeona? Na ndio maana nimewaambia kwamba mimi siwezi kupanda, nyinyi mkakosa kupanda. Tutaweka agreement ya nini? Mimi nimeshawaambia, mimi niko hivyo. Nikipanda na nyinyi mnapanda. Hamwezi kuwa hivyo hivyo. Lazima mtasogea. Kwa hiyo nitawawezesha.
Okay, tunaweza kwenda.
Okay.
Buzuru, mama Chausiku katoka hapa kasema maneno makali sana, hata mimi ameingia kwenye kifua changu vibaya. Naomba uniambie ukweli kuhusu Chausiku.